Sakata la Elie Mpanzu bado linaendelea kuleta maswali na mpaka hivi sasa ni kwamba hatujaona picha yoyote ambayo ya kutudhihirishia kwamba Elie Mpanzu yuko mazoezini pamoja na wenzie. Taarifa ambazo zilikuwepo ni kwamba Elie Mpanzu pamoja pia na wakala walikuwa wakipigiwa simu, lakini simu zilikuwa hazipokelewi. Na ikumbukwe kwa kauli ambayo ilizungumzwa kwa utani na semaji la klabu ya Yanga Ali Kamwe, alizungumza kwamba endapo Elie Mpanzu akaonekana kwenye mazoezi na klabu ya Simba, basi ifahamike moja kwa moja yeye Ali Kamwe yuko tayari kutoa milioni 10 kwa yoyote atakayeweza kumuona Elie Mpanzu katika mazoezi ya Simba Sports Club katika nchi ya Misri. Sasa kiuhalisia ni moja kati ya ishu ambayo inazidi kuwapa hofu mashabiki wa klabu ya Simba, kwa sababu ni kwa nini Elie Mpanzu asipokee simu? Ni kwa nini Elie Mpanzu aweze kuchelewa kuweza kuingia katika mazoezi pamoja na wenzie? Ni maswali ambayo yanajileta na yanazidi kufanya pia watu wasiweze kupata majibu. Lakini kuna taarifa nyingine ambayo imeweza kuzuka, lakini pia bado haina ukweli ndani yake, kwamba Elie Mpanzu alikuwa jijini leo na kuanza safari kuelekea Misri. Sasa hizo zimekuwa ni propaganda na ni kauli ambazo zinaendelea. Na pia tukaweza kuona kwenye akaunti ya semaji la Simba Ahmed Ally akiwa anawaambia wanasimba kwamba wasiwe na hofu, Elie Mpanzu ni mali ya klabu ya Simba. Ishu sio Elie Mpanzu kuwa mali ya Simba, ishu ni kwamba taratibu na jinsi ambavyo ilikuwa inatakikana ni kwamba Elie Mpanzu ilibidi aweze kuwa pamoja na wenzie katika nchi ya Misri, lakini cha ajabu mpaka hivi sasa mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Kwao ni kauli ambazo bado zinawapa moyo mashabiki wa klabu ya Simba, lakini bado majibu yanashindwa kupatikana vile mashabiki wanavyotaka. Sasa ni swala ambalo tunaona kabisa kwamba bado uongozi wa klabu ya Simba unapindisha pindisha maneno, bado uongozi haujakaa vizuri kuweza kutoa majibu kwa mashabiki wa klabu ya Simba kwamba tatizo liko wapi na je kuna shida gani, kwa sababu kweli tunavyofahamu ni kwamba Elie Mpanzu bado ana mkataba na klabu ya Simba kwa mujibu wa mwongozo wa klabu ya Simba na majibu kutokea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Inadaiwa ni kwamba kweli Elie Mpanzu ana mkataba na klabu ya Simba, lakini shida hizi ndogo ndogo ambazo zinaanza kuleta maswali ndo hapo tunakuwa tunachanganyikiwa, kwa sababu ndo yale yale ya wachezaji kama kina Jean Othos Baleke. Yani mashabiki waliaminishwa kwamba Baleke alikuwa na mkataba wa uhakika, mwisho wa siku kumbe mambo yalikuwa ni tofauti. Kwa pia hata issue ya Elie Mpanzu bado mashabiki wanakuwa na hofu, kwa sababu imekuwa ni michezo kwa kikosi cha Yanga na Simba kuingia kwenye makosa design kama hii. Wanakwambia mchezaji na mkataba, lakini kumbe mwisho wa siku mambo yanakuwa ndivyo sivyo, yaani ni uongo ambao umekuwa umetengenezwa na uongozi wa klabu ya Simba. Sasa nisizungumze sana, lakini tukutane kwenye upande wa comment, ila kinachojiri bado kuna changamoto kwa Elie Mpanzu kutokwenda mazoezini pamoja na wenzie haraka iwezekanavyo. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye upande wa comment.